Naona kama inakuja forward sasa hii.
Na si watu watatu wamekufa.
Watu wamekufa wengi tafadhali.
Wacha kudanganyana. Kazi yangu, wacha nifanye kazi yangu. Kwa nini unataka kunivuta?
Watu tumeumia tafadhali. Tafadhali serikali tafadhali. Mimi nalia hapa sina penye nitafanya. I'm nothing. Sina kazi, biashara yangu imeungua kila kitu. How can you help me please? How can you help me please? The government, I'm just free. Mnasaidika aje tafadhali? Haki tafadhali serikali. Look upon us please. Please, we beg for you.
Chakula itoshi.
Guy. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV, and guys, as you can see from the title, things are not okay. Kwa ground, vitu ni vichenjanga. So guys, leo tunaongelelea kuhusu hii incidents yenye imefanyika pale Embakasi Muradi. Kwa
Hatutaki vitu watu wa vitisho. Tunaongea na chief. Hatutaki watu wa vitisho. Ndio chief. Chief ndio huyu. Unajua ni hata kama ni wewe, tunaona ni yeye ndio hapo. Yeye ndio watu wanajua. Aseme vile tumekuwa hapo. Sawa sawa, kidogo tu.
Tumesema tuongee. Haya, tulie. Haya, tulie. Wacha
Na Babu Owino guys, sio rahisi. My friend, wacheni niwaambie, unaweza elewa, mi nawaambia, lakini nimekuwa huko for 2 good days. Hata leo nilikuwa huko, sorry, jana nilikuwa huko. Raila Odinga alikuwa huko na Babu Owino walikuwa huko. Aya, ile siku ingine nilikuwa huko. Media houses, we were allowed to go and take photos na tukapewa mpaka press na commissioner, county commissioner. Na guys, wacheni niwaambie, ukienda hapo tu kwa hiyo barabara usimame, my friend, machozi yatakutiririka tu hivi. Ukienda tu kwa hapo kwa hiyo gate ya nini ya hiyo kampuni, machozi yatakutiririka hivyo. Sijui Jackson kama uko na maswali, uniulize maswali, mi niyajibu hapa.
Ya, mi niliona wamewekelea machuma juu ya ghorofa, wanasema ni gari ati zilifika huko gari, na nikiangalia naona ni mbali zaidi compared na mahali penye ilifanyika hiyo moto. Sasa ni ukweli hivyo ndivyo kuli happen ama ni nini? Kwa sababu sisi tunaona ni kama ni drama, ni kama ni video. Wewe juu nimekuona uko kwa ground, umefika paka kwa mahali gasi ilikuwa, ukaguza, ukapiga picha, ukarecord nini nini. Tuambie ni nini uliona, na wewe kwa muonekano wako uliona, uliamua vipi kutokana na hiyo kisanga, kwa sababu hiyo kisanga wanaongea tu la wataji mwenyewe ya.
Wacha nikuambie hapo watu walilia na watu.
Nyinyi si wa upande huu, tunangoja hao wengine wa upande huu. Tunataka kila mtu akuwe sahihi. Kuwa hapa hakuna kitu. Kama Ah, si uko ndani.
Sio uko ndani.
Sasa ulikuwa hapo ukaangalia. Wewe mwenyewe uko hapa ndani.
Na hiyo unasema aje? Na wewe umekuja witness. Wewe unasikia ama umekuja
Utasema kuna watu wanasema na wewe uko ndani.
Na uko hapa ndani.
Oh, ndio alikuwa class.
Tumeambiwa na wewe uko kwa simu. Ungoje waambiwe tena.
Sasa wametuita watudhibitishie, sio?
Hiyo ndio sababu kwa hapa.
Wacha tungoje hiyo timu nyingine kutoka pande hii ingine. Watu wa pande hiyo bado wanakuja.
Nachukua video alafu ina nini ya 8 seconds inazima, imagine. Sasa iko sawa. Asante yake.
Wakasema watu waache kudanganya, sio watu watatu wenye wamekufa Jackson, sio watu 300 wenye wameumia Jackson. Jackson, unajua mimi kama kuna mtu ako Pipeline Embakasi ama kama kuna media personality ameenda kwa scene, a comment tu hapa kwa comment section ndio msione kama nadanganya. Jackson, do you know hata wanasema ya kwamba hiyo ilikuwa garage, haikukuwa nini ya gas, lakini zile mimi nilienda day, I think day 3, hata nilikwambia niko huku 3 days. Imagine Jackson, mpaka magasi zilikuwa zinatolewa, alafu mpaka mapicha picha nilichukua kila kitu. Hiyo ni kampuni ya gas, sio garage vile wanasema. Wanadanganya wae, na mbona wanajaribu kuficha huyu mwenyewe? Watu wameumia, watu wamebaki homeless. Watu Jackson wako kwa Embakasi Mall. Jackson, watu wamechomeka. Wacha nikuambie ukweli Jackson, mimi nilikuwa kwa ground na hata uliona video nikajaribu kuojioji watu wenye walikuwa na mavidonda, wengine wenye wameumia, eh? Na watu wanasema hata walipelekwa sijui Mama Lucy Kibaki Hospital, hawakutibiwa vizuri, ikabidi wapelekwe wengine Kenyatta Hospital na wengine Mbagathi Hospital. Aya, wengine nasikia walikuwa wanapewa sijui mafuta ya gani wajipake hapo, kwa sababu hawakuwa nini, hakukuwa na as in, mahospitali zimejaa hivi. Wanasema ukifika hospitali waone ulikuwa karibu kukufa, hawakuwa wanashughulika na wewe Jackson. Kama una watu wako na una pesa, hawakuwa wanashughulika na wewe Jackson. Hawa watu wa media ndio wabaya, wanawapea wrong information. My friend, mimi nilikuwa hapo, watu wanalia, wanasema sio watu watatu wenye wamekufa, ni watu wengi sana wenye wamekufa na ni watu wengi sana wenye wako na majeraha. Jackson, I wish ungekuwa tu Kenya, twende na wewe ujionee live live. Watu wako kwa mall wanalia njaa, wengine wako na mimba, wengine wako na watoto, watu wengine wamechomeka, hakuna mtu anawapea first aid hapo. Guys, please, kama uko hata kama uko wapi, please tafadhali, kama uko na, yani guys, I know you will, hamwezi nielewa, lakini hata kama uko wapi na uko na tunguo twenye auvai, uko na tuviatu twenye auvai, please endeni tu kwa Facebook page yangu The Ivano TV Foundation, munipigie simu, muniambie hizo nguo ziko wapi, mimi mwenyewe nitazikujia hata kama ni wapi. Watu huko hawana manguo guys, watu huko wengine hata hawana viatu, watoto wanateseka eh? Hata ukiambia mtu aende ushago ataenda aje? Watoto wake walikuwa shule, bwanake, watu wamepotea guys, watu hawajulikani wako wapi. A lot of people wenye wamepotea. Aya, kuna mahali pengine tulipelekwa, kulikuwa kumefungiwa mbuzi na kuku, pananuka kunuka sijui kama nini. Tukaambiwa hizo ni mbuzi zenye zimekufia hapo hapo chini, juu kuna chuma ingine hivi, chuma mzito sana yenye hata iwezi, hata watu wa hiyo Embakasi waungana hawaezi inua. Sijui nilisikia ni ya nini.
Eh?
Mbuzi zimekufia hapo na kuku zimekufia hapo. Yani
Na hiyo chuma ulituchukulia picha.
hata naweza enda kuchukua kesho.
Umesema hiyo chuma like hakuna mtu anaweza hata waungane, ni kubwa kabisa na yeah?
Si tulikuwa na watu wa media, tulikuwa media sisi, tulikuwa KTN, Kameme TV, K20, K47, tulikuwa I think 6 media houses. Tulikuwa hapo kwa ground Jackson. Tukapelekwa mpaka mahali gari ilianguka. Tukaambiwa kwanza hey, Jackson, I wish ungekuwa tu Kenya ukuje twende. Hata Lucy nilimpigia simu nikamwambia Lucy, nasikia roho ikinikataza kukuja huku, lakini nimekuja tena na nasikia tumbo saa hii tena imejaa maji. Na ujue Jackson, jana sikukula. I swear to God, kama nadanganya Mungu anajua. I swear to God, sikukula jana. Nilienda huko tumbo ilikuwa imejaa maji. Yani unaenda huko unaona tu watu wanapita. Watu wanapita, wengine waliumia mguu, wengine walivunjika mikono wakikimbia, wengine walivunjika macho, wengine walichomeka. Unajua hiyo gas nasikia ukikimbia hivi ilikuwa inakufuata teketeke. Nasikia sijui ilikuwa inakimbia na upepo hivyo. Jackson, watu wameumia wewe. Watu wamebaki homeless, watu wamebaki jobless. Uniambia hao watu wataenda wapi? Watoto wamejaa huko hawaendi shule. Na naona tu kwa TV watu wakisema ati wamepelekwa shule watoto, sijui wamejengewa, sijui hakuna kitu kama hiyo guys. Kujeni kwa ground twende, nitawapeleka. Watu wanashinda kuwadanganya wae.
Now what do you mean by that? Because niliona Esther Passaris alienda pale na alienda na magodoro mingi sana, vyakula zilikuwa nyingi sana, zilikuwa zimepakiwa kwa magunia, kila familia inapata chakula nyingi na gunia na magodoro na blanketi. What do you mean bana? Oh, Ivano, kwani hizi picha tulikuwa tunaona hizi za nini? Unamaanisha nini unapotuambia ya kwamba huko watu ni kuteseka tu wanateseka? What do you mean?
Jackson, hizo vitu ni za ukweli, vile Passaris alifanya hivyo ni ukweli, lakini hiyo hall imejaa. Jackson, sinakwambia ukuje, watu wanalala nje. Watu wengi sana walichomekewa Jackson. Vitu za watu zimechomekea kwa nyumba, mpaka pesa za watu zilichomekea kwa nyumba, documents za watu zilichomekea kwa nyumba, manguo za watu huko hall kumejaa hivi. Si watu wanalala hapo nje kama chokorani. Nini wewe, ni nini sasa? Si utume mtu akuje twende na yeye Jackson. Watu kwa hii barabara ingine tukaonyeshwa mpaka mahali watu wametandika tushuka. Usiku unafika wanafinyania hapo Jackson. Ai,
Hii ni hall gani hii yenye na ambayo unasema Katari Mall nini, sorry guys.
Embakasi Mall.
Embakasi. Okay, Embakasi umesema ni Embakasi Mall.
Eh.
Oh my God. Hii Embakasi Mall ni ile ilikuwa inaitwa Taj Mall ama?
Hapana, Taj Mall ilishabomolewa. Hiyo inaitwa Embakasi Mall.
Koso ni mall kubwa sana, wameichukua waitumie kama mahabara.
Ni kubwa sana. Watu wanasema chakula inakuja inaisha kama hata wengine hawajafikiwa na inaisha tu hivyo.
Kwa hivyo hao watu wenye wameumia, wenye wako hapa ni wengi sana, ni more than 200 nini 280 vile government inasema. Hao watu ni wengi sana kulingana na ile venye uli observe, wanaweza fika 1000.
Unajua sasa sisi tulikuwa tunaambiwa hapo, mimi nilikuwa hapo kwa Citizen, watu wakilia wakisema ni kwa nini tunakatazwa kusema ni watu wangapi wenye wamekufa. Nyinyi watu wa media, ni kwa nini mnasema ni watu watatu wamekufa ila hali tumepoteza watoto? Kwanza tukatajiwa watoto watatu kwanza walikufa on the spot. We Jackson, hujaona leo baba alikuwa analia? Si baba alikuwa huko, alikuwa analia.
Hey guys, this is very serious. I don't know why wataki kusema ni watu wangapi walikufa, lakini to me naweza nikasema ya kwamba like mwenye hiyo gas alikuwa mtu mkubwa sana, ni mtu na ambaye ana play role kubwa sana kwa hii serikali yetu, kwa sababu guys, haiwezi kuwa Kenya mzima media zote hakuna media yenye imejitokeza ikataja jina ya huo mtu. Wanasema tu kuna plant zingine wamesikia watazifunga, wanarani sijui nini, oh, watu wasipofunga tutazifunga, but hakuna mtu anataja mwenye hii yenye imelipuka ni nani, hakuna mwenye anataja. Juu license mwenye alipewa iliandikwa jina ya mtu, mbona wamtaji? Unaona, so Wakenya, nyinyi kama Wakenya, I hope mwenyewe wenyewe mtaamua, mtadecide ni nani mwenye atawalead, kwa sababu mimi I don't know what to say. Kama watu wamekufa wengi na wanasema watu wajakufa wengi, sasa kuna imagine hao watu wanafaa kulipwa, lakini sasa hawafai hawawezi lipwa kwa sababu kama hamwataji watalipwaje? Unaona, huwezi.
Jackson,
Yes.
hata ukienda kwa nini kwa page ya Babu Owino, kuna hata mwenye alikufia hospitali Babu Owino akiwa hapo. Watu kwanza wenye wanakufia hospitali ndio wengi, Jackson. Mimi nitasema ukweli, wakitaka kuniua pia mimi waniue. Watu Jackson, hiyo nayo sio mchezo. Watu wako na mpaka mauchungu, mtu anashikwa na uchungu anaachiliwa hapo juu hana watu wao, juu hata hajulikani, anakufia tu hapo. Watu walisema hiyo kampuni haina jina, haikukuwa na jina, na polisi walikuwa wanakuja wanapewa kitu kidogo wanaenda. Wakasema license, hao watu walikuwa na license na walikuwa wanairenew annually.
Hey. Imagine. Na government inasema ati hiyo license wakati walikuwa wana renew haikuwa inawafikia kwa sababu wao hawajawahi issue na walikataa kuissue. The question here is, ni nani huyo alikuwa analipwa hiyo pesa anaweka kwa mfuko na nani huyo alikuwa anakula hizo pesa? Yeah. So guys, mafikiria yako ni the same tu pia na yangu. Unaona? Leo tu tulikuwa tuwaletee hizi story muweze kuelewa, muweze kujua nini inaendelea kwa ground. Na lawyer wa huyo mwenye na ambaye alikuwa mtu wa gas ameweza kuongea na ameongea kwa niaba ya mwenye gas, akasema ya kwamba my client anasikia watu wakieneza uvumi ya kwamba ati amejificha na hataki kujitokeza. Me as a lawyer, I am here to tell you Kenyans ya kwamba my lawyer is not in hiding, is in commission or in communication with the nini, with the authority, ako in communication na watu na ambao ama polisi wa hiyo area. In case of anything they want, wanampigia simu, he is there in communication. Alafu akaada akasema ya kwamba wale watu wanasema ya kwamba ati client wake alikuwa amefuga gas hapo hivyo, gas na ambayo imesababisha watu mahali na ambapo hapako safe kwa raia, imesababisha watu wakakufa. Ametupilia mbali akasema ya kwamba hiyo ni uongo. Yeye hauzangi gas na hajawahi uza gas. Na another thing pia mkae mkijua ni kwamba wakati hiyo gasi ililipuka, client mwenyewe anasema ya kwamba hata amekuwa surprised kwa sababu yeye anajua ya kwamba hiyo ni garage na hiyo garage yake inatengenezanga gari kubwa kubwa. Hajawahi jua kama kuna gari za gas zenye zinakujanga huko zikiwa na gas kutengenezwa. Juu angejua angekubali, unaona? So hata yeye pia ana demand answers kwa sababu wamekuwa wakifanya biashara hapo usiku bila yeye kujua, biashara na ambayo imesababisha vifo za watu. So hivyo ndivyo lawyer ameweza kusema na amekataa na amekanusha. Lakini ukiangalia Larry Madowo pale kwa CNN, hauko ndani kwa hiyo compound kuna ukuta, sijui kama uliona hiyo ukuta Ivano, ukuta imeandikwa vizuri sana, hii place inauza gas. Sijui kama uliona, inasema vizuri sana hii place inauza gas, gas ni nini, ina explain tu pale kwa ukuta vizuri, lakini wao wanasema haiku inauza gas. Sasa swali ni moja, na wame explain tu vizuri pale mpaka wamejiadvertise vizuri pale kwa hizo maukuta ziko hapo. Yeah? So who is fooling who, guys? Who is fooling who? Kama tu vile tumesema ya kwamba tuko Kenya na hii Kenya yetu, wacha nikwambie, you will have to get rich or die trying, kwa sababu my friend, hii nchi yenye tuko ya Kenya hii my friend ni nchi ya watu kukulana, watu wanaumizana, watu wanatendeana maunyama. People, they are just there to make money and they don't even care about others. Unaona? So mimi kama Jackson nimekuja hapa niwaambie ya kwamba guys, wale watu ambao wamegonjeka pale ni wengi, wale watu ambao wamefariki raia wamesema ni wengi, na wale watu na ambao wanakufia hospitalini pia ni wengi, na pia wale watu ambao hawana manguo, hawana chochote na wako na watoto wadogo ni wengi. So kama wewe unajua uko hapa hivi na una feel kabisa kabisa Mungu amekubariki kwa nyumba yako, watoto wako walikuwa wanavalianga manguo, saa hii hizo nguo haziwatoshei, unakuanga umeziweka kuliko upayane kwa maremare ama uende utupe kwa dustbin. Please, unaombwa tafadhali, enda kwa Embakasi Mall tafadhali, ama upigie Ivano simu ama ucomment hapa useme ni nini uko nayo. My friend, wale watu wako pale, aende apeleke, na hata atachukua video na atakuja utawatch, ataonyeshana amelikuwa pale na amepeleka. Watoto wanahitaji lishe bora, watoto wanahitaji, na unasikia chakula yenye inaenda pale ni kidogo. Kwa sababu ya nini? Wenye anatengeneza chakula, mwenye ako kwa jikoni anajua watu ni wadogo, lakini my friend, namba ni kubwa, na unasikia chakula inaishia kwa njia hata before ifikie wengine. So kuna wengine bado hapo hawajakula, na zile wounds ambazo wako nazo ni za gas. Unajua vile gas inakuanga uchungu, unasikia mafuta mpaka nini, madawa za kutuliza hizo vidonda ziwache kuchuna, dawa pia zimepungua. Watu nasikia wanajipaka mafuta ya risasi ndio ili. Oh my God, oh my God, yes,
Yeah, so guys, thank you so much for watching and to this far. We don't take your support for granted. Kindly join our family by subscribing to our channel if you think this is the best place to be. So bye-bye for now until next time.
bye bye.
Nyinyi si wa upande huu, tunangoja hao wengine wa upande huu. Tunataka kila mtu akuwe shahidi kuwa hapa hakuna kitu.
Ah, si uko ndani.
Sio uko ndani.
Uko.
Sasa ulikuwa hapo ukaangalia.
Wewe mwenyewe uko hapa ndani.
Na hiyo unasema aje? Na wewe umekuja witness. Wewe unasikia ama ukuja
Utasema kuna watu wanasema na wewe uko ndani.
Na uko hapa ndani.
Oh, ndio alikuwa class.
Tumeambiwa na wewe uko kwa siri. Ungoja waambiwe tena.
Sasa wametuita watudhibitishie, sio?
Hiyo ndio sababu
Wacha tungoje hiyo timu nyingine kutoka pande hii ingine. Kama mimi natoka mwalimu. Watu wa pande hiyo bado wanakuja.
Then the afternoon goes on well. Nachukua video alafu ina nini ya 8 seconds inazima, imagine. Sasa iko sawa. Asante yake.